Taarifa ambazo nazifahamu ni kwamba kulikuwa na mwanafunzi hapo ambaye ni kweli ni darasa la saba na inasemekana alikuwa na ujauzito, lakini baada ya kufika hizo taarifa katika ofisi zetu za elimu wilayani Maswa, ilibidi dawati la jinsia hapa kushirikiana na ofisi yetu ya elimu waende huko shuleni kwa ajili ya kufuatilia taarifa ambazo walikuwa wamezipata. Walipofika hapo shuleni wakamkuta huyo mtoto ni kweli amejifungua, na wakabidi wapate maelezo kujua ni nani aliyehusika kumpa huo ujauzito. Akamtaja mtu ambaye sio muhusika, sio mwalimu, lakini ni mwenyeji wa huko. Kwa hiyo baada ya hapo polisi dawati la jinsia likawa baada kuchukua maelezo, wakafungua jarada na kuendelea na upelelezi wa kumtafuta. Na leo nasikia wameenda huko kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji zaidi wa kumpata huyo mtu aliyehusika. Utaratibu ni kwamba kwa mujibu wa waraka uliopo ataruhusiwa aendelee kumnyonyesha huyo mtoto. Akimaliza kumnyonyesha akapata haki yake ya mtoto, atakuja kurudia kwenye darasa hilo, lakini baada ya mwaka mmoja kupita, kwa sababu ya kumpa haki huyo mtoto kwa ajili ya waraka unavyosema.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.